Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Naam, leo ni tarehe 9 mwezi Jamadul Ula 1445 Hijiria, sawa na tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023. Ndani ya ofisi hii ya Peace Travel pamoja na Khidmat Islamia, pembezoni kabisa mwa msikiti wa Manyema katika kitongoji hiki cha Kariakoo, katikati ya mji wa Dar es Salaam kwa maana ya Mzizima. Tumekuiteni waandishi wa habari leo kwa lengo la kutoa taarifa kwa Waislamu wa Tanzania na umma mzima kwa ujumla juu ya zoezi la kuanzishwa au kuzinduliwa zoezi la kuanza uandikishaji wa ibada ya hija ambayo inatarajiwa kutekelezwa mwaka 1445 sawa na mwaka 2024 mwakani mwezi wa 6. Taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidmatu Islamia ni taasisi inayojihusisha na kusafirisha mahujaji, lakini pia watekelezaji wa ibada ya Umra. Na alhamdulillah tunasema kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania bara ndio taasisi peke yake, pengine sio Tanzania bara, hata Tanzania visiwani, kwa maana ya Tanzania kwa ujumla, ndio taasisi ambayo inamudu kusafirisha watu wanaoenda kutekeleza ibada ya Umra kila mwezi kwa zaidi ya watu 35, 40 na kuendelea. Wiki ijayo tarehe 27 tuna kundi ambalo linasafiri kuelekea Saudi Arabia kutekeleza ibada ya Umra, kundi la watu 46. Na mwezi wa 12 insha Allahu Taala tuna kundi litakalosafiri tarehe 25 na tarehe 28, kundi linalofika watu takriban 100 na kidogo. Kwa hivyo leo tumekuiteni kwa ajili ya kutoa taarifa ya uzinduzi wa kuanza kuandikisha ibada ya Umra, na taasisi yetu ina utekelezaji wa majukumu yake katika vitengo. Tunaye mtu ambaye anahusika na masala ya utawala ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji, lakini pia tunaye mwenyekiti ambaye yeye mara nyingi anahusika na masala ya watu ambao wanasimamia afya za mahujaji, lakini pia niko mimi ambaye ni msemaji wa taasisi, lakini pia najihusisha na mambo ya sociology kwa maana ya mambo ya kiimani. Ni kwa nini uzinduzi wa uandikishaji mwaka huu umeanza mapema sanjali na kuzinduliwa pia na Haji Mission yetu ambayo ilifanya uzinduzi wa ibada ya hija Jumapili ya wiki iliyopita. Hii ni kutokana na kupokea taarifa za utendaji kazi na watu ambao wanaandaa ibada hii ya hija ambayo ni serikali ya kifalme ya Saudi Arabia kupitia Wizaratu Alhaji wal Umra, ambayo wao kwa mwaka huu wanataka mahujaji wote wenye nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija 1445 sawa na 2024 wawe wamemaliza kujiandikisha mwezi wa Shaabani, lakini pia taratibu zote zao za safari ziwe zimekamilika kwa maana ya kutolewa visa na mambo mengine. Mazoea yetu wa Tanzania tunasubiria mpaka baada ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawali, pengine Dhulqaada ndio watu wanaanza kwenda kujiandikisha. Kwa hakika mazoea haya yatawaenda patupu baadhi ya watu waliozoea hivi kwa mwaka huu, kwa sababu watakuwa wamechelewa. Tujitahidi kuhakikisha tunaenda sambamba na wakati mpaka ikifika mwezi wa pili, kila mmoja katika sisi awe amekamilisha zoezi la kujiandikisha na kujua anasafiri na taasisi gani. Sisi watu wa Peace Travel and Khidmat Islamia tunakuiteni kwetu tukiwa tumejieleza na kujiweka wazi ubora wetu kwa takribani zaidi ya miaka 23 tukiifanya kazi hii katika namna iliyo nzuri na iliyo wazi, wala haina kificho. Mabalozi wetu wakubwa ni Watanzania Waislamu ambao wameshiriki nasi katika ibada hii, lakini pia katika namna ya pekee kabisa ambayo napenda kuisema, ibada ya hija ni ibada, na kama ni ibada ni lazima iwe na uelekezaji na usimamizi wa kiibada. Taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidmat Islamia ina mashehe wawili, Shekhe Juma Rajabu Ikusi Abu Osama kutoka Arusha. Huyu ni shekhe ambaye alhamdulillah aliishi katika jiji tukufu la Makkatu Al-Mukarrama takriban miaka 8 akisoma dini, akichukua digrii yake ya sharia. Lakini pia pamoja naye Abu Hafsa Haruna Jumanne Kapama ambaye ni mimi, tangu mwaka 2005 naifanya kazi hii mpaka leo. Vichochoro vya Maka na Madina vyote ni vyangu. Mahujaji wetu sisi Hata watu wa umra, mtu amesilimu jana na leo tunasafiri naye kwenda kuitekeleza hii ibada, ataifanya hii ibada kama vile ameingia katika Uislamu miaka 10, kwa sababu tunafanya nao ibada hii mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Sehemu anayostahiki kusema hivi tunamwambia sema hivi, hatumwachi hujaji kwa namna yeyote katika muda wote wa kutekeleza ibada, lakini pia hata katika maeneo ya ziara. Lakini si hivyo, tunawalea mahujaji kwa kuhakikisha tunawapa taarifa za mambo yote katika muda wote wa safari. Asubuhi tunajuliana hali, mchana tunafahamiana hali, usiku tunajuliana hali, na hatuwakumbushi mahujaji mambo yanayohusiana na ibada ya hija peke yake, lakini masaili mbalimbali ya kiimani kwa wao, ili ibada ya hija, ibada ya umra kwao iweze kuleta tija ile ambayo imesemwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummu. Hivyo ndugu zangu Waislamu wa Tanzania, tunakuombeni tukikuiteni katika taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidmat Islamia kuja kushirikiana nasi kwa kujiandikisha ili tuweze kuwa pamoja katika safari hii ijayo ya utekelezaji wa ibada ya hija, na ninaamini kuwa mtafurahi, mtapenda na mtaona kwamba sehemu mlioenda ni sehemu iliyo sahihi sana kwenu, hamkukosea bali mtakuwa mmepatia. Baada ya kuyasema haya, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kesho tutakuwa na hutuba ya Ijumaa ambayo itakuwa ikishajiisha Waislamu umuhimu wa kuikimbilia ibada ya hija na namna ambavyo kwamba jambo hili kwa mwaka huu linatakikana kufanyika kwa haraka na kwa umapema wa hali ya juu sana. Ni ndugu yenu Abu Hafsa Haruna Ibnu Jumaani wa Kapama, msemaji wa taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidmat Islamia, pembezoni mwa msikiti wa Manyema katika eneo hili la Kariakoo Mzizima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa jazakumullahu khaira.